Mpenzi mtazamaji wa Kizimkazi Social Online TV, ikitangaziwa nami ndugu Abdulatif Chogo Ramadhani, naomba nikukumbushe kwamba hizi ni mwendelezo wa shamra shamra za tamasha la Kizimkazi ambayo imefanyika katika eneo la Kizimkazi Dimbani Beach, tukiwa na wana NMB Bank wakiwakilisha sherehe za tamasha la Kizimkazi. Tumeweza kushuhudia kwamba michezo tofauti tofauti ambayo imefanyika katika eneo hili, michezo ya kabadi, michezo ya kukuna nazi, vile vile na michezo ambayo imewakilishwa na wanafunzi wa maandalizi. Mpenzi mtazamaji, endelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau nyuma ya kamera Abu Bachan ambaye anakuoneshea picha hii. Asante sana.
Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi anarejea meza kuu kwa ajili ya
Mzee wetu hapa yeye amejishindia nafasi ya kwanza katika mchezo wa bao la kete. Tungependa kumfahamu jina lake.
Jina langu Said Hamis Omar.
Wewe ambaye umejichukulia nafasi ya kwanza katika mchezo wa bao la kete, kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha sana japo nimemfunga mwalimu wangu anamfundisha Abdul Choa. Nashukuru nimeshinda uzuri, mama amemfunga tete mkononi na yeye ndo mwalimu anamfundisha lile bao.
Ndiyo.
Lakini nimemshinda magoli yote mawili tete mkononi, japo najisikia unyonge kumfunga mwalimu wangu.
Na vile vile umecheza upo upande gani, Kizimkazi Mkunguni ama Kizimkazi Dimbani?
Niko Kizimkazi Dimbani, nyumbani kwetu.
Ndio. Na vile vile ni triki gani ambazo umezichukua kwa mpinzani wako hadi kuweza kujishindia nafasi ya kwanza?
Tiki niloitumia kwamba yeye kanzidi kiujuzi zaidi na hesabu, lakini yeye mbinu zile alikuwa anamfundisha ukacheza na alokuzidi, usafiri bao mwanzo na usimpe nafasi, ambayo na ngoma ile ndio niloitumia kumfunga mwalimu wangu Abdul Choa.
Na vipi ulikuwa ukimuona mpinzani wako alikuwa akichukua muda mrefu kufikiria ama alikuwa anachukua muda mfupi?
Alikuwa anafikiria sana ni mwalimu, lakini anashangaa kwa bao la mwanzo kumfunga akakanatikisha kichwa yeye mwenyewe kwa mwenyewe.
Kwa hiyo umeweza kumuumiza kichwa.
Mmemuumiza kichwa mwalimu wangu.
Haya, asante sana.
Haya, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Kizimkazi Social Online TV, tunaye mzee wetu ambaye ameweza kujishindia katika mchezo wa draft. Yeye ndo ametokea mshindi wa kwanza. E bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Fresh. Unaitwa nani?
Salama kabisa. Mimi naitwa Shaibu Hamadi.
Wewe kama wewe umejisikiaje baada ya kujishindia nafasi ya kwanza?
Mimi najisikia furaha baada ya kushinda. Siku zote mshindi ana lazima afurahi. Na vile vile nawapongeza NMB pamoja na waandaaji wa hii tamasha.
Unaweza kumwelezea mwananchi ni triki gani ama ni hatua gani ambazo umezichukua kuweza kujishindia bao hili?
Hatua kwa sababu draft sio mpira. Draft mahesabu yake sio mpira kwa sababu hamna refa. Sana sana unaangalia mpinzani wako anacheza kete ipi na wewe utacheza kete ipi, hatima yake basi umeshinda. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni moja ya mchezo, kwa sababu kila mchezo una kanuni zake.
Bwana, tunakutakia siku njema.
Asante sana.
Kama unavyomuona hapa mshindi ameweza kujishindia na kujipatia kombe la ushindi. Bwana, hongera.
Sawa sawa bwana.
Asante.